Jambo mwanafunzi wangu, natumai hu buheri wa afya popote pale ulipo, nami ni mzima kama kigongo. Hapo awali nilikuwa nimekuahidi nitakufunza nafsi ya tatu. Nipo hapa kulipa deni langu. Kwa hivyo hapo awali tulisoma kuhusu nafsi ya kwanza na ya pili. Je, wakumbuka nafsi ya kwanza na ya pili katika umoja na wingi? Tulisema nafsi ya kwanza katika umoja ni mimi. Nafsi ya kwanza katika umoja ni mimi na katika wingi ni sisi. Nafsi ya pili katika umoja ni wewe. Katika umoja, katika wingi ni nyinyi. Natumai ulielewa vizuri nafsi ya kwanza na nafsi ya pili kabla hatujaenda kwa nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza mimi katika umoja na tukiwa wengi sisi. Nafsi ya pili katika umoja ni wewe. Mkiwa wengi ni nyinyi. Haya basi, tuangazie nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu katika umoja ni yeye. Yeye. Na katika wingi ni wao. Tutaanza na mimi, wewe, yeye, aliye mbali kidogo. Katika umoja na katika wingi sisi, nyinyi, wao, wao. Kwa hivyo tunapoanza kutunga sentensi zetu ni vizuri tutie maanani nafsi ya tatu katika umoja yeye huchukua kiambishi ngeli a, na katika wingi wa. Nirudie tena. Nafsi ya tatu katika umoja yeye huchukua kiwakilishi nafsi a katika umoja, na katika wingi wao huchukua kiwakilishi nafsi wa. Tupate mifano ya sentensi kufafanua hilo. Sentensi yetu ya kwanza, yeye anaandika. Yeye anaandika. A. Yeye anaandika. Na katika wingi wao wanaandika. Wao wanaandika. Kwa hivyo yeye itabadilika na kuwa wao, na a katika umoja itabadilika katika wingi na kuwa wa. Sentensi ya pili, yeye alifua nguo. Yeye alifua nguo. Katika wingi wao walifua nguo. Wao walifua nguo. Natumai tuko pamoja. Sentensi ya tatu, yeye atalima. Yeye atalima. Yeye atalima. Katika wingi wao watalima. Wao watalima. Sentensi ya nne, yeye amefanikiwa. Yeye amefanikiwa. Katika umoja, katika wingi wao wamefanikiwa. Wao wamefanikiwa. Sentensi yetu ya tano, yeye ananipenda. Yeye ananipenda. Wakiwa wengi, wao wanatupenda. Wao wanatupenda tukiwa wengi. Kwa hivyo jambo la busara la kutilia maanani ni kujua nafsi katika umoja na wingi na kujua kiwakilishi nafsi ambacho huchukuliwa na kila nafsi. Kama ni nafsi ya kwanza, mimi ni. Mimi ni huchukua kiwakilishi nafsi ni. Na tukiwa wengi, sisi tu huchukua kiwakilishi nafsi tu. Wewe hu. Wewe itachukua kiwakilishi nafsi u. Wewe u. Na mkiwa wengi, nyinyi m. Huchukua kiwakilishi nafsi m. Na tumesema hapa pia kiwakilishi nafsi cha yeye ni a katika umoja na kiwakilishi nafsi cha wao ni wa. Natumai umeelewa vizuri. Nitakomea hapo kwa sasa na kipindi kijacho tutadurusu kuhusu nafsi zote tatu. Kwa heri kwa sasa.